Marehemu Daudi Kufakunoga alizaliwa mwaka 1967 mjini Iringa. Alicheza katika vilabu mbalimbali mjini humo hadi pale alipojipambanua zaidi katika soka la ushindani mnamo mwaka 1991 akiwa na timu ya mkoa wa Iringa Ruaha Stars na Lipuli FC wana Paruhengo. Jina lake lilichomoza mbele ya nyota wengine wa wakati huo akiwemo Ignace Magoda, Costa Magoroso na Ikupilika Nkoba katika timu ya mkoa wa Iringa Ruaha Stars. Mwaka 1992 alisajiliwa na Tukuyu Stars Banyampala iliyokuwa chini ya mfanyabiashara maarufu kwa wakati huo marehemu Lamnil Patel almaarufu Kaka. Mwaka huo huo akiwa katika timu ya mkoa wa Mbeya Mapinduzi Stars aling'ara na kumvutia aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya Tanzania Prisons kwa wakati huo marehemu Hassan Muliro. Miaka mitatu baadaye alisajiliwa na Tanzania Prisons kwa wakati huo ikijulikana kwa jina la Ufundi Mbeya. Kwa watakao mkumbuka vizuri, Daudi Kufakunoga alimudu vema kucheza nafasi ya ulinzi pembeni upande wa kulia na alikuwa na mchango mkubwa kwa wakati huo akiipandisha daraja Tanzania Prisons mnamo mwaka 1995. Akiwa Tanzania Prisons, huko nako alifanya mambo mengi makubwa ya kukumbukwa, akiungana na nyota kadhaa akiwemo mlinda mlango maarufu kwa wakati huo Karim Kacha, Juma Mwasapi, Zahoro Ramadhani, Mohamed Chihimba, Plimuns Kasonso, Athumani Mwangwego, Avintishi Abdallah, Ali Kingolile na Nasibu Tondogoso. Nasibu Tondogoso anatukumbusha namna alivyokutana na marehemu Daudi Kufakunoga katika timu ya mkoa wa Mbeya Mapinduzi Stars na baadaye Tanzania Prisons.
Namfahamu marehemu Daudi Kufakunoga, tulikutana naye kwenye timu ya mkoa, yeye akitoka Tukuyu Stars, mimi nikitoka Tiger ya Tunduma kipindi hicho. Nadhani ilikuwa ni mwaka 93. Tulikutana naye na tukaweka kambi katika chuo cha magereza Rwanda Mbeya, tukiwa tumechaguliwa wachezaji kutoka sehemu mbalimbali. Basi tukawa mashindano ya Taifa Cup yalikuwa yanafanyika Dar es Salaam. Wakati tuko kwenye mazoezi ya timu ya mkoa wa Mbeya, kocha ambaye alikuwa anatufundisha katika ile timu alikuwa anaitwa Hassan Mlilo, ambaye yeye ndio alikuwa kocha wa Tanzania Prison kipindi hicho. Wakati tuko kwenye mazoezi, Hassan Mlilo alitufuata mimi na Daudi akasema anaomba tujiunge na timu ya Tanzania Prisons ili tuweze kuongeza nguvu ili timu iweze kupanda.
Charles George ni mdau wa soka ambaye aliwahi kumshuhudia marehemu Daudi Kufakunoga akisakata kabumbu katika moja kati ya mechi zilizokuwa gumzo katika uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Ilikuwa ni mwaka 1996.
Daudi Kufakunoga namkumbuka kwa sababu yule bwana alianza kumsikia muda mrefu, lakini baada ya kuhamia Mbeya ilipigwa mechi moja pale uwanja Sokoine kati ya Simba na Tanzania Prison. Simba walivunja mechi. Simba walivunja mechi kwa sababu Prison ilikuwa na watu mahiri kama Daudi Kufakunoga kwa upande wake kulia alikuwa kamatiki, hakuna ruksa kupita.
Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Daudi Kufakunoga.